Kuzoea hivyo.
Amna, niko poa tu.
Ya, vipi kuhusiana na kazi yako ya muziki inaendeleaje kwa sasa hivi?
Kazi najua inaendelea, ila sikuwepo hapa kambini, nilikuwa nimetoka kidogo, ila sasa hivi ndo nimeingia kambini. Ila ndo kazi imeendelea. Najua tarehe 17 mwezi wa 5 ndo niliposti ngoma yangu ambayo inaitwa Binadamu. Okay. Naweza nikasema tu mimi sipo kimya, nafanya kazi.
No, kwa sababu sasa hivi una muda sana hujaachia ngoma yoyote tofauti na hiyo ambayo umeposti siku hizi. Shida ilikuwa nini kwanza hapo? Au management ilikuwa imezingua kidogo?
Hamna, management iko poa, sema tu nilikuwa sipo kambini, kuna mambo ya familia ambayo nilikuwa nimeyafuatilia huko.
Usipokuwa nyumbani, hapa nyumbani huwezi kufanya kazi.
Hamna, huko naweza nikasema nikitoka nje ya kambini, na maana kuna mambo baadhi ya familia mimi nayafuatilia kizaidi sana, siendi kikazi. Ndio maana nikitoka nje kidogo waga kama vile nipo kimya.
Yes, na yani idea yako mpaka unatoa ile nyimbo ya Binadamu, si ndio inaitwa Binadamu?
Ndiyo.
Yaani uliwaza nini mpaka ukaamua kunanili ile nyimbo ya Binadamu?
Mimi najua kama nimetoa ile idea ina maana kuna mambo fulani nimeshayapitia, ndio maana nimetoa ile idea ya Binadamu.
Lakini sasa hivi ina video.
Ina video, ndo niliposti tarehe 17 mwezi wa 5.
Yes, mimi ningependa kuchokoza kidogo. Vipi sasa hivi kuhusiana na swala lako la mahusiano? Upo kwenye mahusiano au sasa hivi hauna mahusiano kabisa?
Sina mahusiano yoyote.
Kwa nini unazungumza hauna mahusiano na uliyekuwa naye mmeshaachana au ndo sielewi?
Nilikuwa naye nani?
Aliyekuwa mwanzo Driven.
Mimi kwanza naweza nikapenda mambo ya Drive sio hapa sana kivile. Kwa sababu mimi naye tuna muda. Leo tuongee.
No, mtu yani haijakataza kumzungumzia aliyekuwa bwana yake au kama mlikuwa na mahusiano. So haijakataza kumzungumzia, unaweza kumzungumzia kwa mazuri, sio kwa mabaya lakini.
Mimi siwezi nikapenda tu. Kwa upande.
Kwa sababu hutaki hata jina lake kwenye mdomo wako.
Silitaki kivile.
Ah, sasa kweli umeamua.
Okay, mimi naweza nikafafanua hapo. Kwanza ni vizuri umenipa hilo na nini nikujibu. Mimi naweza nikasema mimi nipo kwetu kama naona unavyokuwa kwenu. Kwa mimi akija mwanaume akinipenda mimi Teddy, mimi nipo nyumbani kwetu na watoto wangu. Kwa unajua hali ya kibembe sana. Kwa labda yule mwanaume sijui ana uwezo na mimi pia na uwezo. Kwa labda mwanaume akienda akinunua kitu chake huko, akiniletea, hakuna atafikiria labda ni yeye mwanaume ndo kanunua, hamna, kila mtu atafikiria labda ni mimi. Kwa hiyo naweza nikasema kama nilivyokuwa naishi na Drive hiyo Drive, ila sorry nisikuwa napenda kumzungumzia kivile. Wengi walikuwa wanasema mimi sijui nilikuwa namvisha sijui nini na nini. Maisha ni kusaidiana. Wenda labda yeye kakosa leo, labda mimi kesho nimepata, labda mimi kesho naweza nikakosa, yeye kesho yake amepata. Ila naweza nikasema tu tuseme ni hali yetu sisi watu wa kibembe kivile. Na endapo mimi nipo nyumbani kwetu lazima wazungumzie kile wanachokitaka, ila mimi siwezi nikababaika sana kwa sababu yeyote yule mwanamke ambaye yupo kwao ndo waga anazungumziwa mabaya mengi, mazuri yamo. Mazuri waga ni madogo sana, ila mabaya ndo waga ni mengi sana kivile. Ila naweza nikawaambia mimi waga siiti mwanaume kwetu. Kwa akinipenda yeye, akiamua yeye mwenyewe anahama kwetu, akichoka anaondoka, na hakuna ambaye anaondokaga na kitu changu hata hiki hata kimoja. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna mtu ambaye mimi namwekaga kama kibenteni.
Yes, ukizungumza kwamba hamna anayeondokaga na kitu chako hata kimoja, inamaanisha kwamba yani vile vitu ambavyo umemnunulia au umempatia vyote inabidi aviache, si ndio?
Waga sinunulii mtu, yani waga simnunulii na sija yani mimi kwanza hapo hilo swali ndo kama limenishangaza kwa sababu ukisema ina maana ni wanaume wengi hapo kwetu. Mimi toka niwe hapa kwetu ni kama miaka 7 hivi nipo nyumbani kwetu, sina programu ya mwanaume kunitoa hapa nipeleke sehemu. Kwa hiyo naweza nikasema tu mbele ya Drive na nyuma ya Drive hakunaga mwanaume yeyote ambaye shaga kuja kuishi hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo sasa watu wengine ndo wanachukuliaga kwa sababu alikuwa na mwanaume fulani, labda mwingine ndo atakuja hivyo hivyo. Yule alipendaga akaja akaishi hapa kwetu. Na alivyochokaga akaondoka akaenda kwao.
No, wanazungumza kwamba labda kwa sababu mwanaume kuishi kwa mwanamke au kuishi kwao na mwanamke yani kwa kimila, nahisi unaelewa, kwa mila za Kibembe inaonekana kama mwanaume yule anafugwa au anatembelea, yani unamconvince au anatembelea akili ya mwanamke wake, na si rahisi sana mwanaume kama mwanaume anayejiamini dijari kabisa kuja kuishi kwa mwanamke, yani inakuwa kwamba Yani maneno lazima yataongelewa sana, itaonekana kwamba wewe ndo, yani kama wewe ndo kila kitu kwenye maisha yake, ndo maana mpaka akaamua kuja kuishi kwako, alafu tena nyumbani kwenu. Bora hata ingekuwa hata ghetto nini huko maeneo nini safi safi, lakini nyumbani kwenu. Hiyo kwa mila za Kibembe unajua kabisa it makes sense. Na hisi unaelewa.
Ndiyo naelewa. Ila mimi mtu akishapenda mimi siwezi nikamfukuza.
Wewe ndo alipenda aishi kwenu?
Yeye ndo alipenda. Kwa mimi singemfukuza au vipi, kwa sababu kipindi kile unajua mwenyewe. Kwa ndo kama hivyo.
Ulikuwa ushapenda.
Ndiyo mapenzi yalikuwa bado yapo. Kwa hiyo siwezi nikamfukuza. Kwa hiyo neno ya kusema eti sijui Madam Teddy uaga, hicho ndo watu uaga wanaongea vibaya, kama ni kutokuelewa, kama ni Kiswahili ndo uaga kinawachanganya mimi.
No, kwa hiyo inabidi sasa uwaeleweshe ili wajue kwamba Madam Teddy yukoje.
Sasa mimi hapo ndo nataka niwaeleweshe kuhusiana na mimi Teddy kama Teddy. Mimi naweza nikasema mimi waga ni mtu wa watu sana. Kwa mimi waga ukiniona nimekasirika, labda uanze kunikasirisha ndo na mimi napita humo humo. Mimi naweza nikasema toka niishi hapa kwetu, mwanaume ambaye aishaga kuja kuishi hapa ni Drive tu, hakuna mwingine. Kwa lakini watu wengi sijui wanasema oh Teddy sijui wanaume wanakuja sijui nini na nini. Mimi ni mtu wa watu. Sisi tumezaliwa wengi sana tumboni kwa mamangu. Kwa mimi sitakuwa nafanya watu wanakuja kwetu mimi nawafukuza. Mfano wanakuja kushinda kwetu kunisalimia. Wewe unajua wale Wabembe wakiona nyumbani kunafika watu ukienda shindikizana wale ndo wameshakuwa wamezake sijui na nini. Kwa mimi hayo mambo mimi uoga siajali, napambana na mambo yangu. Ambacho tu naweza nikawashauria watu wenzetu, tuige wenzetu wa Tanzania. Mbona uoga yani wapo busy na mambo yao. Kila mtu anafanya mambo yao, kila mtu yani anapambania maisha yake, ila sio Wabembe, sio Wabembe, yani tuna mambo ya kufuatiliana sana. Kwa huyu akifanya hivi, yani unamchunguza mpaka mwanandani ujue chanzo ni nini, ndio kinachotufelisha kwenye maisha sana tena sana. Hicho ndo naweza nikasema tuzidi, kila mtu apambanie mambo yake, sio mambo ya kufuatiliana. Ndo naweza nikasema.
Na nyumbani unakaa na nani? Na wazazi wote wawili au unaishi na mzazi mmoja?
Mimi naishi na bibi yangu pamoja na dadangu.
Ndio maana unakuwa na uhuru wa kufanya kile unachojisikia, si ndio?
Kama kipi mimi nafanya kitu kile cha maana. Kwa sifanyi kitu cha ujinga eti sijui na nini. Naishi nyumbani kwetu na hata ukienda kwetu utasema ndio Teddy yupo.
Yes, na kuna skendo fulani zinasikia kwamba ushagawahi kuzungumza kwamba unataka umuoe Nyago. Hayo maneno ni ya kweli?
Mimi naweza nikasema ndio maana nasema mambo hayo mambo yalisemeka, sijui tulikuwa msibani kwa Osmy Pochi. Sijui na zilikuwa tu mambo ya ubishi pale na Nyago
Wanasema kwamba tabia yako ni kuoa wanaume. Ndio maana ukasema kwamba na Nyago pia unatamani sana umuoe kwa sababu unampenda.
Teddy mie mdomo koma. Wala hata sio hivyo. Najua pale msibani kulikuwepo watu wengi sana. Sijui tulikuwa tunabishana nini au nini. Na yeye Nyago mwenyewe sijui ndo aliletaga hizo mada. Sijui kwanza imefika kwenu aje, kwanza siwezi nikajua.
Aleta mada kiaje yani?
Amna ileta mada, tulikuwa kama tunaelemeana. Tunasema Teddy weka hela kwenye msiba, nikamwambia nitaweka, akasema utaweka wapi sijui nani. Yaani tulikuwa tunabishana bishana tu.
Yaani mpaka kufikia hilo neno kwamba unaweza ukamuoa, ilikuwaje?
Amna, mimi Nyago walisema nitoe hela pale, nikamwambia amna mimi sina hela. Nikamwambia Nyago uje uchukue hela nyumbani kwetu, akasema nakuja na huko huko ndo nitaolewa. Nikamwambia hakuna shida, ukitaka kuolewa utaolewa. Yaani tulikuwa kama tunatania tu. Kumbe wenzangu ndo wakalichukulia kama
Wewe unahisi labda umechukulia matani, lakini kwa kila mtu sasa hivi inaelewa kwamba nanili Teddy anampenda Nyago na anataka kumuoa pia, yani yeye bwana yake amiliki nyumbani kwao.
amna bwana, mimi siwezi nikafanya mambo kama na siwezi.
Kwani umpendi Nyago?
Kupenda kuna uhusiano.
Kimahusiano, sio kifriend.
Amna.
Kwani unasema hamna? Kwani sio mwanaume ambaye unaweza kumpenda?
Ni mwanaume, ni mwanaume, ila tu mimi naweza nikasema siwezi nikakaa na Nyago kwenye mahusiano.
Akija ku approach kwa nini umkatae? Na vigezo vyote vya wanaume anavyo.
Amna, siwezi tu, yule kama kakaangu namheshimu sana, siwezi.
Okay, kwa hiyo unawaambiaje watu walivyokuwa nafikiria kwamba umezungumza kwamba unataka kumuoa Nyago? Unawaambia nini? Kwa maana maneno yaisha kuwa mengi sana mitaani. Yaani uwaambie kwa sababu kama vile yani inakuwa namna gani vipi tena sinaelewa mami.
Okay, mi naweza nikasema watu, ndo maana nilisema sio wabembe sisi, na ndo maana tutafika mbali. Kwa sababu gani? Kwa unakuta kitu sijui mtu anakizungumza kama mitani, wanakichukulia afu anakikuza. Mi pale msibani si tulikuwa tumetania, lakini kilichonishangaza nimesikia wewe mwenyewe umeongea hapo. Kwa mimi ambacho mimi naweza nikakisema, ndo maana hata mziki wa hapa ndo maana unaenda unazima kivyo mambo ya kufuatiliana. Unakuta mtu anaangalia tu, naangalia Teddy atakachokiongea nipeleke. Kwa mimi kwangu kumbe watapeleka mengi sana. Kwa sababu mimi nazoea kutania na watu. So kile ambacho natania na mtu ndo wanachukulia serious. Amna, so kivile. Naweza nikawashauria waachane na mambo kama na hayo, wapambane kila mtu na mambo yake basi.
Na unawaambiaje mashabiki zako wanaofuatilia kazi yako ya sanaa sasa hivi?
Mimi naweza nikawaambia mashabiki zangu nawapenda sana tena sana, na wazidi kunifuatilia kwa sababu mimi bila mashabiki siendi sehemu yoyote. Ndio naweza nikawaambia. Yeah.
Yes, bana ni Ga Power TV online hapa na Tiamo Baby. So mi namaliza kama namna hii na nilivyoanza na ndo ninavyomaliza. So lakini ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika chaneli yetu ya Ga Power TV online ili wa kwanza kupata video zetu na masikio yetu yanayoendelea katika TV yetu ya Ga Power TV online.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.